Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Ni furaha yangu kubwa kuona ya kwamba hata siku ya leo umeamua kusikiza neno la Bwana. Na siku hii ninaongea kuhusu kumtazama Mungu hata wakati tunapopitia mambo mazito. Nitasoma neno la Bwana katika kitabu cha Luka Mtakatifu 21 mstari wa 25 hadi 28. Biblia inasema, tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukasuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomuona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Mstari wetu wa kukazia ni mstari wa 28 unaosema, basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Ni mambo gani haya ambayo tunaambiwa yakianza kutokea? Jambo la kwanza tunaambiwa ya kwamba kutatokea mambo yasiyo ya kawaida katika jua na mwezi na nyota. Na hapa duniani tunaambiwa ya kwamba mataifa watakata tamaa kwa sababu ya msukasuko wa bahari, kumaanisha ya kwamba maji yatavunja mipaka yake. Vile ambavyo tumezoea maji kukaa mahali pake, maji yatavuka mipaka yake. Na pia duniani watu watakumbwa na hofu na hata wanaogopa dunia itakuwa namna gani kuendelea mbele.
Na Bwana Yesu hajasema wakati mambo haya yote yatatendeka, hapana. Anasema yatakapoanza kutendeka, basi tuinue vichwa vyetu juu. Na tumeona mambo haya sababu tumeshuhudia maji yakivuka mipaka yake. Tumeshuhudia hofu kubwa ambayo imekuwa juu ya ulimwengu wote. Hata kama yote haijatendeka, lakini yameanza kutendeka. Na Yesu anatuita tutazame juu. Na kutazama juu ni kumtazama Mungu ambaye anaishi mbinguni. Kwa sababu Bwana Yesu alijua tukiweka macho yetu kwa haya mambo ambayo yanajaza mioyo yetu na hofu na wasiwasi na uoga, tutakosa kumuona Mungu na uweza wake. Kwa hivyo Bwana Yesu akatueleza tuondoe macho yetu kwa hayo mambo, hayana budi kutokea, yatatokea tu, lakini tusiyawaze na kutafakari na kuyatazama sana kiasi ya kukosa kuona Mungu. Tuinue vichwa vyetu juu, tumtazame Mungu. Na hata sisi siku ya leo inawezekana tuna mambo ambayo tunapitia, mambo ya kutuhofisha, mambo ya kututia wasiwasi, mengine ya kutuvunja moyo sana. Bwana Yesu anasema vile vile tu tumuangalie Mungu. Tunajua ya kwamba hasa kwa sababu ya janga hili la COVID-19, mambo mengi sana yamebadilika. Na watu wengi wanaogopa kwa ajili ya maisha yao. Wengine wanashindwa familia zao zitatokea wapi kwa sababu ya vile wamefinywa na hali kwa sababu ya janga hili. Tukiendelea kutazama mambo haya, kuyawaza, kuyatafakari, tutakosa kumuona Mungu. Na unajua sisi tunaona tu shida yetu ya sasa. Mungu anajua maisha yetu ya sasa na yale yajayo. Sisi tunaona tu kile ambacho kimetuzunguka kwa sasa. Mungu anaona miaka 10 mbele, miaka 30, miaka 50, miaka 100 kule mbele. Na huyu Mungu anaweza kutimiza makusudi yake kwetu hata kupitia mambo mazito. Biblia inatuambia katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyoko juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kutafuta mambo yaliyo juu ni kuto kutumia nguvu yetu kusumbuka, kujihurumia, kujililia, kujisikitikia. Kutafuta mambo yaliyo juu ni kutafuta hiyo nguvu, kujaribu kutumia hiyo nguvu ambayo tungejisumbukia nayo tuitumie katika kuomba. Tumuite Mungu, tuombe katika kila aina ya maombi pamoja na kushukuru. Kutafuta mambo yaliyo juu ni kutafuta kumjua Mungu zaidi katika neno lake. Maana vile ambavyo tunamjua Mungu zaidi katika neno lake, hivyo ndivyo imani yetu inainuka juu. Na imani ikiinuka juu inapokea mambo ambayo hatungepokea kama hatungekuwa na imani. Kutafuta mambo yaliyo juu ni kukubali kukaa pamoja na watu ambao wanatusukuma kukaa karibu na Mungu. Sio wale watu ambao baada ya kukaa na wao na tunaongea, baadaye tunajihisi tuko wachafu na hata tunasikia tunataka kutubu kwa sababu ya yale maneno tumeongea na wao. Maana kuna watu ambao wanatusaidia zaidi kuchafuka ndani ya mioyo yetu kuliko vile wanatusaidia kumkaribia Mungu. Kutafuta mambo yaliyo juu ni kujiepusha na watu kama hawa na kukaa na kutembea pamoja na watu ambao wanatusaidia kumpenda Mungu zaidi. Tunaelezwa pia tunapomtazama Mungu tumtafakari yeye. Na tunapotafakari Mungu kuna mambo ambayo hujitokeza waziwazi kumhusu. Na jambo la kwanza ambalo ni wazi sana kuhusu Mungu ni upendo wake kwetu. Mungu anatupenda sana hata wakati tunapitia mambo mazito. Biblia inasema katika Zaburi 103 mstari wa 11 hadi 13, kama vile mbingu ilivyo mbali na nchi, hivyo ndivyo upendo wa Mungu ulivyo mkuu kwetu. Kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, Hivyo ndivyo Mungu ameweka uovu wetu mbali na sisi. Kama vile baba anavyomhurumia mwanawe, hivyo ndivyo Mungu anatuhurumia kwa sababu anakumbuka umbo letu. Anakumbuka ametuumba kupitia nini. Na huyu ndiye Mungu tunaambiwa tutazame. Huyu ndiye Mungu tunaambiwa tutafakari. Kama kuna jambo ambalo hatuwezi tilia shaka ni upendo wa Mungu kwetu. Jambo la Mungu la pili ambalo linajitokeza waziwazi tunapomtafakari Mungu ni nguvu zake. Mungu ana uwezo mwingi kiasi ya kwamba anaweza badilisha hali zetu kwa muda mfupi kuliko ule ambao tulitarajia. Huyu ndiye Mungu ambaye tunasoma habari zake katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 na ya 7. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na njaa kubwa katika Israeli, njaa iliyoenda kwa muda wa miaka mingi. Na wakati Mungu alikuja kusaidia watu wake, ilichukua siku moja peke yake kumaliza njaa hiyo yote. Na huyu Mungu anaweza tumia chochote kubadilisha hali zetu. Huyu ndiye Mungu tunaambiwa tutazame. Huyu ndiye Mungu tunaambiwa tumuwaze na tumtafakari. Na tunapoondoa macho yetu kwa hali zetu ngumu, tumtazame Mungu anayetupenda, tumtazame Mungu aliye na nguvu nyingi. Bwana Yesu angependa pia tukumbuke ya kwamba anarejea mara ya pili. Biblia imesema katika Luka 21 mstari wa 27, mahali ambapo tulisoma ya kwamba Bwana Yesu atakuja na nguvu nyingi na utukufu mwingi sana. Na atakaporudi mara ya pili, Bwana atatawala miaka 1000 hapa duniani. Na katika utawala wa Yesu Kristo kutakuwa na haki. Mtu muovu hataitwa mtu mwema katika utawala huo. Mtu mwema hataitwa muovu. Na mtu mwema hatateseka kwa sababu ya makosa ambayo hajafanya. Mtu mwema hatateseka kwa sababu ya makosa ya kusingiziwa katika utawala wa Bwana Yesu. Katika huo utawala watu wote watapata haki. Na dunia pia itafurahia amani kwa muda wa miaka 1000. Watu watajenga nyumba zao, watakula mavuno ya mashamba yao bila mtu yeyote kuwasumbua. Na Biblia pia inasema katika Isaia 35 mstari wa 10 ya kwamba waliokombolewa hawatahisi uchungu tena, hawatahisi hofu tena, hawataugua ndani ya mioyo yao tena. Tunapogojea kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana angependa tuondoe macho yetu katika hali zetu nzito, tumtazame yeye. Na njia moja ya kumtazama Mungu ni kukaa tukimuita, tukimbebesha mizigo yetu, tukimshukuru kwa yale tayari ametenda. Na tunapoomba ni vizuri tukumbuke ya kwamba huyu ni yule Mungu ambaye anatupenda sana. Huyu ni yule Mungu ambaye ana nguvu nyingi. Huyu ni yule Mungu ambaye anaweza tumia chochote kututoa katika hali zetu nzito, kutuvuta katika mashimo yetu ya utelezi. Na huyu Mungu anaweza tumia njia yoyote kubadilisha hali zetu. Bwana wabariki sana. Tunapotii hili neno, tuondoe macho yetu katika hali zetu, tumtazame Mungu ambaye ndiye msaada wetu. Hebu ni tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sababu wewe daima haubadiliki. Umejawa na nguvu na uweza, na daima Bwana unatupenda. Tunakuinua na tunasujudu jina lako. Bwana, tunaomba ukatusaidie katika siku hizi ambazo tunaishi tukizingirwa na mambo mengi mazito. Tunaomba Bwana utusaidie. Tunaomba Bwana utuinue. Wakumbuke watumishi wako wengine ambao wako katika mashimo hayo ya utelezi, wainue Bwana, waweke juu ya mwamba, uwape wimbo mpya ili waimbe sifa zako, na wale watakaoona yale umewatendea wataweka tumaini lao kwako. Bwana, tunakuheshimu. Ninaomba ubariki watumishi wako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Labda uko mahali pale na unasema haungependa kumalizia siku ya leo kabla hujapeana maisha yako kwa Kristo, ninaomba uombe ombi hili nyuma yangu. Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu. Ninaomba unisafishe kwa damu yako na unifanye mtoto wa Mungu siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Asante, Mungu awabariki sana.